Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji, hujambo na karibu kwenye taarifa zetu. Makala ni ya Undugu Matukio, yajayo ni vidokezo.
Ziara ya Rais Ruto Mlima Kenya yafika Embu na Tharaka Nithi, huku serikali jumuishi ikipigiwa debe.
Kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu.
Usaili wa makatibu wa wizara waanza rasmi, waliohojiwa wakiahidi kutekeleza wajibu wao ipasavyo iwapo wataidhinishwa na bunge.
The rights, basic rights. So access to information, media freedom, and also free expression are actually guaranteed in the Constitution. Those are among the protected clauses in the Constitution. No one can touch them.
Matabibu kaunti ya Makueni wasitisha mgomo baada ya kususia kazi kwa miezi mitatu.
We have extended the 15 days. We will give them 30 days because that's what we want to suspend our strike. 30 days. If these things will now formally be addressed, this strike will end there.
Na mashirika yasiyo ya kiserikali Migori yahamasisha wanafunzi dhidi ya mimba za mapema na ukeketaji.
We hope that people, not only women and girls, but all the people in the society can empower them.
Namwite Sebastian Maria, pembeni ninaye Priscilla Mwangi ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Pokea moja kwa moja taarifa zetu kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook na TikTok. Longa na Undugu, nambari 0782 705 705. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ambapo kwa siku ya nne mtawalia, Rais William Ruto anaendeleza ziara yake katika kaunti ya Embu na Tharaka Nithi. Rais William Ruto akionekana kupigia debe ushirikiano wa pamoja wa viongozi na serikali jumuishi kwa manufaa ya Wakenya wote. Matamshi yake yameonekana kuwalenga wapinzani wake ambao wanasema wanaendeleza siasa za ukabila. Usemi ambao umeungwa mkono na baadhi ya viongozi akiwemo kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Frederick Wambua na taarifa hiyo.
Rais William Ruto leo hii amezuru kaunti ya Embu na Tharaka Nithi, hii ikiwa ni siku yake ya nne katika eneo la Mlima Kenya. Rais William Ruto akionekana mara kwa mara kuhamasisha uongozi wa pamoja, ushirikiano na serikali jumuishi ili kuwafaidi Wakenya wote na maendeleo.
Kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa Tharaka Nithi? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendeleshe mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko? Tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo.
Katika hotuba yake, Rais amedokezea kuwa hataruhusu viongozi wengine kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwani yeye ni rais wa Kenya yote pamoja na naibu wake.
Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi? Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo? Tushughulike na maendeleo. Bas, mimi niko hapo.
Oh, William Ruto should not be president. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, courtesy of the people of Mbeere, the people of Embu, and all the people of Kenya.
Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi, kuleta uhasama, Wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo? Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya.
Kwa kipindi cha miaka miwili, Rais Ruto amedokezea kuwa amedhibiti uchumi wa taifa hili, sasa ukiwa ni wakati wa maendeleo. Hapa akiamrisha mdhibiti wa bajeti na waziri wa elimu kujadili jinsi magavana wataruhusiwa kutoa basari.
Wale watu wa Controller of Budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma, lakini nimewaeleza mambo ya masomo ni kazi ya national government, lakini national government haiwezi kufanya kazi hiyo peke yake. Tunataka tuunganishe national government na county government katika mambo yetu ya elimu, na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane, tutengeneze ile concurrence inahitajika, ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties bursary waendelee kulipiwa, kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county.
Rais William Ruto amezindua ujenzi wa barabara, masoko ya kisasa, kuunganisha stima, maji kwa wakaazi na pia nyumba za bei nafuu.
Endeke!
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na wanachama wa kamati wa bunge la kitaifa wameanza kuwapiga msasa makatibu mbalimbali walioteuliwa na Rais William Ruto. Katibu mteule wa Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Stephen Isaboke ametetea uhuru wa wanahabari ambao anasema umelindwa na katiba na hamna anayepaswa kuhitilafiana nao. Aidha, katibu mteule katika Wizara ya Afya Frederick Ouma Oluga amedokeza kuwa atahakikisha kuna mawasiliano na wahudumu wa afya ili kuzuia migomo mingi ambayo imekuwa ikiendelea. Zablon Macharia na taarifa zaidi.
Zoezi la kuwapiga msasa makatibu wateule umeanza mchana wa leo. Katika makao ya Bunge la Kitaifa, kamati ya mawasiliano na habari walianza kwa kumhoji katibu mteule katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano, Stephen Isaboke.
Stephen Motari Isaboke, do swear that the evidence I shall give before this committee.
Isaboke akiweka wazi kuwa uhuru wa wanahabari umelindwa na katiba na hamna ambaye anapaswa kuhitilafiana nao.
The rights, basic rights. So access to information, media freedom, and also free expression are actually guaranteed in the Constitution. Those are among the protected clauses in the Constitution. No one can touch them.
Usemi huu ukijia wakati ambao aliyekuwa katibu wa mawasiliano na teknolojia Profesa Edward Kisiangani kulaumiwa na muungano wa wahariri kutokana na madai ya kuhitilafiana na uhuru wa wanahabari.
My approach will actually be, first of all, refer to the Constitution, refer to the law, and ensure that that law and Constitution is actually being respected by both the government agencies and the media operators. Number two, where there could be issues operational, my approach will actually be engagement.
Mwingine aliyehojiwa ni katibu mteule katika Wizara ya Afya Frederick Olunga, akidokeza kuwa atahakikisha kuna mawasiliano na wahudumu wa afya ili kuzuia migomo mingi ambayo imekuwa ikiendelea. Kauli hii ikijia wakati ambao wahudumu wengi wa afya wamekuwa wakishiriki kwenye migomo, wa hivi karibuni ukiwa ni ule wa maafisa wa kliniki kutoka kaunti ya Makueni na uliodumu kwa miezi mitatu japo umesitishwa.
We have to get a new framework of engaging with the health workforce. I believe that one of the challenges has been the dialogue mechanism. And in the dialogue mechanism, again, my experience is that we established the committees, or basically the committees at both the hospital and at the county level and also at the national levels to look at the implementation of the CBA. And those committees were fairly prescriptive in the membership, but they were also fairly prescriptive in the things that they were supposed to do.
Iwapo wawili wale wataidhinishwa na bunge la kitaifa, Stephen Isaboke atakuwa anaingia nafasi ya Profesa Edward Kisiang'ani, naye Frederick Olunga akiingia nafasi ya Daktari Harry Kimtai.
So help me God.
Usaili huu unatarajiwa kuendelea siku ya Jumatatu. Zablon Macharia, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba zoezi la kuwapiga msasa makamishna wa IEBC linaendelea ambapo Farida Abdalla Soud Sheikh kutoka kaunti ya Mombasa amekuwa wa kwanza kutetea uwaniaji wake mbele ya kamati hiyo leo hii. Kamati hiyo ya uteuzi ambayo itawahoji watu 111 na kuwateua watakaojaza nafasi 6 za makamishna wa IEBC. Pia iliwahoji Fatuma Mahamud Mohamed kutoka Garissa, Francis Odhiambo Aduol, Frederick Odhiambo Orego na Geoffrey Peter Muli Wasua.
I'm an open person. I am a good listener. I'm a person who kind of, you see, I'm a fast girl, so I get all the problems in the family. So that way I'm able to get in, to solve problems like that. I get all the beatings. So that is something that it makes me humble. It humbles me. It makes me understand how to deal with people. I tell people we are going to carry everybody, no matter the weight. As much as we want to be independent, we cannot say that we are going to do things under the table. We have to put everything on the table. Yeah.
Geospatial sciences is a powerful tool today in any election process. First, I will be bringing specialized knowledge on how to apply geospatial sciences in the election process. Let us put aside the limitation of boundaries. That one is obvious to everybody. But today, there are 6 important technologies that every electoral management body needs to embrace.
Na muungano wa maafisa wa kliniki nchini KUCO umesitisha mgomo wa miezi 3 wa maafisa wa kliniki kaunti ya Makueni kwa kipindi cha siku 30 ili kutoa nafasi ya mazungumzo na kutafuta suluhu ya masuala walioibua. Hilo limeafikiwa baada ya serikali ya kaunti hiyo ya Makueni kubuni jopo litakaloangazia masuala yanayoibuliwa na wahudumu hao wa afya. Isaac Musyoka anatuarifu.
Baada ya maafisa kliniki katika kaunti ya Makueni kuandaa maandamano ya amani wiki mbili zilizopita ili kushinikiza serikali ya kaunti hiyo kuangazia maslahi yao.
Viva matabibu, viva!
Sasa muungano wa maafisa kliniki nchini KUCO umesitisha mgomo huo wao kwa siku 30. Mgomo huo umekuwepo kwa muda wa miezi mitatu, matabibu hao wakilenga kutimizwa kwa matakwa yao na serikali ya kaunti hiyo.
And for those officers working under the common cadre establishment, we have given ourselves a timeline of 1 week so that the task force that has been appointed by the county secretary, which is also going to include members of the union, should be able to come out with clear recommendation of the number and forward that again to the board so that such officers should be able to get their alignment to the correct job groups. The next, of course, issue is to look at the budget cost implication for those officers that are in the non-common cadre while aligning them, and of course, at the same time, cure historical injustices for those officers that have stagnated in job groups for a long, long time since they got into the service.
Wahudumu hao waliweka chini zana zao za kazi na kuanza mgomo huo kwa madai kuwa serikali ya kaunti ya Makueni ilikosa kutimiza maslahi waliokuwa wameibua kama kusawazishwa kwa mishahara yao, kupandishwa ngazi pamoja na kupewa ajira za kudumu.
We are looking forward to the blessings of His Excellency the Governor to ensure that now, since the board is willing and the Department of Health is willing, the governor being the CEO ensures that there is enough budget now to implement this, to sort out the question of repeated strikes and picketing.
Hatua hii imeafikiwa baada ya serikali ya kaunti hii kuunda jopo kazi la kuangazia malalamishi yao, jopo kazi lililokuwa na wanachama kutoka pande zote mbili ili kusitisha mgomo huo, wakisema ikiwa serikali haitatekeleza watakayokubaliana, basi wataendelea na mgomo wao.
Now, issues that we expect a response within 1 week, 2 weeks, and 3 weeks respectively. With that understanding, we have extended the 15 days. We will give them 30 days because that's what we want to suspend our strike. 30 days. If these things will now formally be addressed, this strike will end there. But if they will not have addressed these issues conclusively, then it means that we will be back after 30 days.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, nachukua pumziko fupi angani uweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata nafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameomba Mahakama Kuu kutupilia mbali ombi lililowasilishwa na kundi la walalamishi wanaotaka akabiliwe na kosa la kudharau mahakama kuambatana na uamuzi aliotoa Februari 12 mwaka 2025 kuhusu uongozi bungeni. Katika majibu ya awali yaliyowasilishwa bunge, Spika Wetangula na Bunge la Kitaifa wanadai kuwa ombi la kudharau mahakama kuhusiana na uamuzi ulioelezwa lilikuwa na kasoro na limekiuka haki yao ya kusikilizwa kwa usawa. Wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo leo hii, majaji wa Mahakama Kuu Jairus Ngaah, John Chigiti na Lawrence Mugambi walieleza kwamba washtakiwa wanapaswa kuwasilisha majibu yao ya kupinga la ombi la awali ndani ya siku 10.
Submissions in respect of the preliminary objections shall be filed and served by the second, third, and fourth respondents alongside their submissions in response to the applicant's submissions on the main application. As sixth, the applicant's submissions in respect of the POs shall be filed and served within 10 days of the date of service of the second, third, and fourth respondents' submissions in respect of those particular preliminary objections. So highlighting of those submissions will be in open court on 17th July 2025. Shall be filed and served within 10 days from today's date.
Since there is a lot of jurisdiction starting from Mukisa Biscuits on what is a PO, I believe I would urge what are clearly grounds of objections. Those are responses to the application. And because this matter is a matter of enormous public interest, even according to the Court of Appeal, I believe we need to bring them to closure as soon as possible. Therefore, I would urge the court, even if to the extent that they are alleged to be POs, to be taken together with the hearing of the main application.
Na kwingineko ni kwamba mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA imeanzisha mchakato wa kusafisha mtaa wa Uhuru Owino, kaunti ya Mombasa, ambayo kwa muda mrefu imekumbwa na athari za sumu ya lead. Hata hivyo, zoezi hilo limeibua hisia tofauti kutoka kwa washikadau mbalimbali. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akipinga kile amesema ni kucheleweshwa kwa zoezi hilo.
Hali ya vuta ni kuvute imeendelea katika mtaa wa Uhuru Owino, kaunti ya Mombasa, baina ya mamlaka ya NEMA, watetezi wa haki za kibinadamu na wenyeji wa eneo hilo. Kisa na maana, shughuli ya kusafisha eneo hilo ambalo limeathirika na sumu ya lead jinsi mahakama ilivyoagiza.
Tuliangalia hii cleaning itakuwa in three phases. Phase ya kwanza ni kufanya assessment, kuangalia hii sumu iko sehemu gani, zile sehemu ambayo pengine hiyo sumu ilienda na inaweza patikana, sema ya kwamba pengine hii nyumba inastahili kumove. Hapo tutajadiliana na yule ataathirika, tuone ni jinsi gani anaweza tolewa hapo kwa muda mchache sana, hiyo mahali isafishwe alafu arudishwe.
Wenyeji wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib wameisuta mamlaka hiyo ya NEMA kwa kuchelewesha shughuli hiyo iliyoratibiwa kumalizika tarehe 6 mwezi huu.
Kama ingekuwa haja yao ni kulinda mazingira na kuangalia wananchi wao, wangekuwa wameangalia wananchi, kuna record japo miaka ya nyuma ilipopita, si leo.
Walipewa miezi 4 hawakusafisha. Wakaenda wakajaribu kuconvince Court of Appeal, wakapewa mwaka, si ndio? Walikuja. Tulienda kwa ofisi zao si mara nyingi? Tuliwaandikia barua nyingi, si ndio? Wakasema hakuna sumu Owino Uhuru, si ndio? Wakaenda kotini wakasema hiyo maneno yote sisi tunatengeza, si ndio?
Mbunge huyo amewahakikishia wenyeji kuwa amejitolea kupambana ili wapate haki yao ya kufidiwa, huku akitoa onyo kali kwa mamlaka hiyo akiitaka kuanza shughuli hiyo mara moja, la sivyo.
Angalia kwa macho, we will arrest you. Wananchi tutasimama pamoja na tutaendelea pamoja na hii mchakato na hii struggle.
Wakazi hao wanakadiria hasara kubwa baada ya sumu hiyo kusambaa na kusababisha vifo, wengine wakipatwa na magonjwa sugu ambayo imewagharimu fedha nyingi kwa matibabu.
Watu wa NEMA sasa ndio wanaamka, wamechelewa kwetu, tunataka haki yetu.
Hiyo kitu kipungula, mimi nilikuja nikakutana na hiyo kitu nikakuwa mgonjwa, na mzee wangu hana macho, kijana wangu alichanganyikiwa akili, msichana wangu pressure. Mimi natumia 5,000 kwa mwezi kununulia hawa watu wote ndawa.
Fauka ya hayo, mkutano uliopangwa kufanyika katika afisi za kamishna wa kaunti ya Mombasa ulitibuka wakati ambapo tetesi kuhusu ubadhirifu wa fedha zikiibuka, hali ambayo inadidimisha matumaini ya wenyeji kupokea fidia.
Poisoning.
That took place at Owino Uhuru settlement within, and in your affidavit, you basically put together the documents that you collected, but there is no clear indication if there has been your personal involvement with the matter.
Na tukisalia katika kaunti ya Mombasa ni kwamba gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir amehakikishia familia mgonjwa aliyefariki baada yake kuzimiwa oksijeni katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Pwani kuwa watapata haki. Akizungumza baada ya kuifariji familia hiyo, gavana huyo amesema haki kwa mteja huyo mwenye umri wa miaka 81 itapatikana baada ya kupata ripoti kamili kutoka katika hospitali hiyo.
There was an incident that happened. The hospital management was doing some maintenance at the oxygen plant, and they switched off the oxygen. And all the patients who were connected to the oxygen had no any oxygen supply. And my dad was one of them. And during that period, it was a period of around 30 minutes, my dad passed on.
Na mzee alikuwa katika hali nzuri sana, na management ya Makadara walikubali kwamba wao ndio wali switch off hiyo oxygen. Na hata mimi ninashangaa sana vile wagonjwa wanajua kuna wagonjwa ambao wana survive sababu ya hiyo oxygen, vile wanaweza kukata hiyo oxygen.
I would say this was a kind of a manslaughter. This actually has to be treated as manslaughter because it was done deliberately. Because my question is, what? Okay, if at all, yes, there was money, there was that renovation that was to be done inside there. Okay, as a level 5 hospital, Coast General Hospital, they have ICU. There is also casualties area. Okay, what alternative? What alternative did that person give to those who were supported with the oxygen before they switch off the oxygen supply?
Is purported that oxygen disruption at Coast General Hospital had caused the death of an elderly citizen by the name of Kimanzi. Kitu ya kwanza nimefanya kabla hata kufanya jambo lolote jingine, nimekaa na familia ya marehemu na kuwajulisha tu ya kwa kwanza liwe litakavyokuwa, hospitali itaweza kunipatia ripoti ya pathologist wao. Tatu, tutachukua na ripoti ile ambayo kwamba ni ya stima kuangalia tatizo haswa lilikuwa ni wapi, na pia ikiwa kulikuwa kuna tatizo, lile tatizo lao ndio liloweza kusababisha hii kifo, na yule ambaye kwamba atakuwa ni responsible will definitely have to face the law.
Rais William Ruto amesema kuwa utumizi wa teknolojia na pia akili unde naweza kuboreshwa zaidi kwa ajili ya kuimarisha usalama nchini na kuepukana na tishio zozote zile zinaweza kueneza uhalifu. Rais akisema pia inaweza kutumika kutatua changamoto ibuka katika taifa la Kenya na kuboresha jamii. Rais alizungumza katika mkutano wa mashirika 60 ya kiusalama barani Afrika na kimataifa.
I want to ask all of you to make sure that the digital space, especially artificial intelligence, become part of our intelligence, inform, and we can leverage it as a tool that will enable us to be ahead of threats and risks that we face as countries, that we face as a region. And I am confident that technology, properly applied and understood, can help us solve the challenges that we face as a society today. I know that technology can also be used for other purposes, but it is your responsibility, responsibility of governments, to make sure that we leverage on technology, not just to provide public services and public goods, but also leverage on technology to secure nations and to make sure.
Naam, huku wanafunzi wengi nchini wakiendelea kuathirika kwa kukosa elimu kutokana na suala la mimba za mapema na ukeketaji, Shirika lisilo la kiserikali la Adventist Development and Relief Agency limeanzisha mradi wa kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusu jinsi ya kukabiliana na mimba za mapema, ukeketaji na kuozwa wakiwa shuleni katika kaunti ya Migori. Maafisa wa shirika hilo wakiamini kuwa ni mpango utakaoleta manufaa makubwa kwa familia za maeneo hayo na taifa kwa jumla. Mary Kyalo na makala ya Undugu na Elimu.
Mimba za mapema, kuozwa mapema na ukeketaji miongoni mwa wanafunzi wa kike ni kati ya masuala ambayo yanampelekea mwanafunzi kukosa elimu, huku washikadau wakijitokeza na kuhakikisha kuwa jamii inachukua tahadhari kabla ya hatari kutokea. Katika kaunti ya Migori, shirika lisilo la kiserikali Adventist Development and Relief Agency Finland kupitia kwa mradi wao wa Empower Her limejitokeza na kuwafundisha wanafunzi hawa wachanga jinsi ya kupambana na maswala yanayowakumba wengi wao katika maeneo hayo ya Kuria.
Recognize the need in the communities, and we address it with the help of our partner, Commit Kenya. Knowing what are the main issues in the communities, we approach it from the grassroots level. We address it from the place where the change needs to begin.
Kulingana na Majahekla, afisa katika shirika hili, shirika lao liligundua kuwa kinachowapelekea watoto hao kupitia mambo haya ni changamoto za kifedha, akisema kuwa shirika hili limewafundisha watoto hao jinsi ya kuwekeza katika kilimo cha kuwafuga wanyama ili kupata hela za kuwasaidia kuendelea na elimu yao.
We have witnessed change. We have witnessed stories that are inspiring, that are speaking about that change. And we are very proud of the work that our partner has been doing in the communities.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hili Martinus Baltejas alidokeza kuwa mradi huu umewawezesha wanafunzi wengi katika maeneo hayo, huku akiitaka jamii kuja pamoja na kusaidia katika kumaliza changamoto hizi zilizopitwa na wakati.
Through this kind of project, we hope that people, not only women and girls, but all the people in the society can empower them and find some better practices to improve their own life.
Skola Nyomahe aliyenufaika na mradi huu kupitia kwa mwanawe, akishukuru shirika hili akisema kuwa mradi huu umemwezesha mwanawe kufuga kuku na baadaye kuwauza na kupata pesa za kushughulikia mahitaji ya shule.
Nimeona hii shirika limeenda vizuri na nilifundisha vizuri. Huyo mtoto amefanya mradi, nimeona hata mimi mwenyewe kama mzazi imenisaidia. Huyo mtoto hata ako na kuku anauza mayai analeta shuleni pesa.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Matere Maneno Aroko akidokeza kuwa mradi huu umewafunza wanafunzi jinsi ya kuwafuga kuku, umewasaidia sana wanafunzi katika masomo yao ya mfumo wa elimu wa CBC. Akiongeza kuwa shirika hili limesaidia kupunguza changamoto zilizokuwa zinawafanya wanafunzi kuacha shule wangali wachanga.
Hao watoto wakiwa na hizo, hata ukiangalia wale wako kwa mradi wako na pesa yao.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya makala ya elimu na Undugu inanipa fursa ya kutamatikia taarifa zetu kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na watakieni usiku mwema. Kwaheri.